Ajali zinazojitokeza barabarani humu, ndio maana tuko kukemea, tukiwa tunashirikiana na serikali, tuko pamoja. Tumeona tukemee, ajali zimezidi katika mkoa wetu wa Mbeya. Ndio malengo yangu tuliokuwa hapa na machifu wote wa tarafa ya Usongwe, maana ajali zimezidi, zinakela watu, zinatia huzuni watu, zinanyong'onyeza watu, wanakufa watu pasipo sababu. Na hizi ajali sisi tumefanya maombi na tunamwomba Mwenyezi Mungu awe nasi ili atusaidie katika maombi yetu haya, kutulie, kusiwe na ajali ya aina yoyote. Na kama ni mikono ya watu tunaomba itulie, kama ni Mwenyezi Mungu tunaomba tu atusikie. Zingine si za kawaida, ajali zingine ni za ushirikina, wanaotaka utajiri. Utakuta kuna ajali imetokea, ukienda pale damu hamna, ni ajali tu imetokea, watu wameumia, lakini damu chini pale hamna. Ndio maana machifu tunakemea kwa ajali kwa imani potofu ambao wanafanya wenzetu waliokuwa wamejiibua kutumia damu za watu, nyama za watu.
Ajali zimezidi mno. Barabara hizi tunatengeneza wenyewe, lakini tunashangaa zinatuua sana. Lakini kutuua kwenyewe zingine ajali sio za halali. Huwa sasa hivi kuna mambo mengi sana tunayosikia nje huko, wanasema kuna Freemason, sijui kuna nini. Sasa tungeliwaomba hao jamaa kama wako kwenye biashara namna hiyo wanatumwaga damu ha, sisi machifu kwa kweli hatupendi tumwagiane damu. Kama mtu ana mawazo ya namna hiyo, mawazo potofu, ayaache, kwa sababu si machifu tunalilia nchi yetu iwe na amani.
Serikali inavyotufahamu na iendelee kutufahamu hata kwa mambo mengine, kwa sababu sisi hapa tulipo tunafanya kazi ndani ya serikali, hata mambo ya mila, hata mambo ya mazingira tunafanya. Lakini kuna kipindi fulani walichukua majina ya machifu, maafisa watendaji wa vijiji. Sasa nikijua tu kwamba inawezekana mara nyingine wakasema hata wazee na wenyewe angalau kwa mwezi wapewe au miezi 3 wapewe kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo naomba tu kwamba serikali ituelewe, lakini tuna kazi nzito huko nyumbani.